Unaponitizama, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Ni wakati mwingine tunaelekea tarehe 26 mwezi Oktoba 2024. Pambano hili linaitwa Homa SGR katika jiji kasoro bahari Morogoro. Nipo maeneo ya Mbagala huku nimemfuata Musa Makuka ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Kasimu Mfaume. Twende tukamsikilize Musa Makuka amemwandalia nini Kasimu Mfaume kuelekea kwenye pambano hilo la Homa ya SGR tarehe 26 ya mwezi Oktoba 2024. Nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Twenzetu. Kwa Watanzania ambao hawakufahamu, tuanze na majina yako matatu. Tunaelekea pambano la Homa ya SGR tarehe 26 ya mwezi Oktoba. Tunakwendaje ukilinganisha ni mara ya pili tunaenda kukutana na mpinzani yule yule?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Musa Makuka. Nashukuru kwa kupata nafasi nyingine kwa kurudiana na huyu mtoto. Najua kautaka. Baada ya kuutaka, kwa hiyo inabidi tukafanye kazi. Sisi tunakuja kufanya kazi, huwa sina maneno mengi, huwa napenda kufanya kazi. Na mimi tunaenda kufanya mchezo mzuri ambao Watanzania wataona, wataenjoy kwa kila kitu.
Homa SGR ni miongoni mwa mapambano makubwa ambayo yanapromotiwa na kampuni kubwa Big Time. Pengine nafasi hii tuanzie hapo, umeipokeaje?
Nafasi nimepokea vizuri, nimeshukuru kwa kupata nafasi kama hii, maana mabondia wapo wengi, lakini na mimi Mwenyezi Mungu amenionyesha kwamba na mimi nipo, kwamba nashukuru kwa kupata nafasi kwa Big Time kwa kuniona na kunipa nafasi ya kuonyesha mchezo wangu niliokuwa nao.
Ni aina gani ya mchezo ambayo umemwandalia mpinzani wako Kasimu Mfaume? Aina gani ya mchezo ambao umemwandalia Kasimu Mfaume?
Huo mchezo ni siri ya kambi, atakuja kuona hapo. Huo mchezo ni siri ya kambi, tumeandaa vitu vya kutosha, mawe ya kutosha, akili. Mimi najua akili haiwezi kunizidi, kwamba tunatengeneza akili, tunatengeneza vitu vingi, maarifa mengi. Kwa hiyo mchezo atakuja kuona hapo hapo tunaokuja nao.
Mechi ya mwisho dhidi ya mpinzani wako huyu ulidraw. Unawaaminisha nini sasa mashabiki zako, unawaaminisha nini makocha wenzako, mabondia wenzako kuwa utaenda kufanya vizuri?
Mchezo wa kwanza tulidraw, lakini mimi kwangu ilikuwa sio sababu, kwa sababu unaona kwamba walimpa. Lakini wakati huu kwamba ataja kuona kwa nini mimi au kwa nini yeye ametaka kurudia na mimi, kwamba atakuja kukiona kitu anachokitafuta ndo anakuja kukipata kwa wakati huu. Kwa hiyo lazima alale, yani nitampiga ambacho yani kipigo ambacho hataweza kutarajia kama kwani anapigwa hivyo.
Anakutizama hapo, na lipi la kumwambia?
Mimi namwambia hivi, umeutaka. Sasa ngoja uje upokee vizuri. Kama una uwezo utauchukua, kama uwezo utamrudishia.
Tunatoka B Combination, tunafahamu kazi ya B Combination, mnamfundisha Makuka. Tunakwendaje safari hii?
Na kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Saidi Bwanga, bondia kutoka B Combination Boxing. Tupo hapa kwa ajili ya kumsupport bondia mwenzetu Musa Makuka. Mimi naamini ataenda kufanya kitu kikubwa sana kwa sababu sisi tunaamini kwenye misingi ya ngumi na si mazoezi, si ngumi ndo kazi yetu. Kwa hiyo si mazoezi kila siku, tunamuomba sana Mungu. Kwa hiyo mimi naamini Musa Makuka siku ya siku ataenda kufanya kitu kikubwa sana. Hichi ni kipaji kingine wa Tanzania. Stay tuned. Yeah.
Bwanga, unatoka sehemu moja ama gym moja na Makuka. Unaambia nini Watanzania? Kipi ambacho utampa ama kipi ambacho utamuongezea bondia mwenzako ili mradi ushindi ambao ataupata uwe ni ushindi wa uhakika na mnono pia?
Mimi Musa Makuka namuamini kwanza kwenye kipaji, ana talent, lakini kingine kwamba tupo wote na gym moja, kwa hiyo tutazidi kupeana masparring, ma technique nini, na naamini mpinzani wake pia ni mzuri. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri kwa sababu sio mara ya kwanza, wameshacheza mara ya kwanza, wametoa sare, hii ni mara ya pili. Lakini sisi tunaamini katika uwezo wetu, tunaamini katika Mungu, ya ushindi tu.
Unatoka gym moja na bondia hapo. Kipi ambacho nadhani ambacho mnaenda kumpatia mpinzani wenu?
Kwanza naitwa Fatuma Juma, natoka B Combination. Tumejiandaa vizuri
Tunaelekea kwenye pambano la Homa SGR, mnampandisha hapo Makuka. Mnamwambia nini mpinzani wenu?
kwamba ajiandae vizuri. Sisi hatutaki maneno, sisi tunapiga ngumi, tunacheza ngumi, tunafanya kazi ambayo tumetumwa. Ajiandae vizuri, aache vurugu.
Mnadhani mnaenda kupata ushindi katika raundi ya ngapi?
Yaani ajiandae vizuri. Raundi ya pili ya tatu sijui kama atatoboa, kwa sababu yule mtoto ana maneno mengi sana. Sisi hatutaki maneno, tunataka mkono. Ringi itaongea kwa sababu tunamwamini sana bondia wetu.
Unaambia nini mashabiki zenu kutoka B Combination, hasa wakina dada wenzako?
Wajiandae, watarajie furaha na watarajie ushindi. Hatuna kazi mbovu.
Kocha Babu Ali, majina matatu kwa ambaye kufahamu. Tunampandisha Makuka safari hii. Unawaaminisha nini wa Tanzania? Tunajua kazi zako. Je, juu ya huyu ni vile vile ama ni zaidi?
Kwa jina naitwa Ali Abdalla Kisogo, wengi wananiita King Material. Yaani Kasimu Mfaume huyu kayakanyaga. Yaani huyu kayakanyaga. Kama kayakanyaga basi sisi tunakanyaga afu tunaponda vile vile.
Huyo mwenye mshamba kama shamba wengine.
Kocha Mkude. Kocha Mkude. Najua unataka kuja kuchukua jina kwangu lakini huwezi kuja kuchukua jina kwangu mimi. Ila wewe umeakanyaga. Sina mengi ya kuongea. Mimi nataka kwa sababu tungekuwa tunapigana mimi na wewe sawa, lakini wanaopigana ni watoto.
Na unaweza kawa Mkude kumbe mkuda tu.
Tutaenda kuonyeshana pale pale juu ya ringi. Toa akili zako na mimi nitoe akili zangu, tuwape watoto ili mradi wafanye kazi.
Kocha, unaambia nini sasa wa Tanzania?
Watanzania wana Mbagala, nawaomba muje kwa wingi, muje kuangalia Musa anafanya nini. Na naamini wengi hamjamuona Musa, lakini safari hii mtamuona Musa nini anafanya. Karibuni sana, njooni kwa wingi. Tiketi zipo, zitakuwepo pale jimu. Utakuja kuchukua tiketi mwende mkaangalie mchezo mzuri. Naamini Watanzania wataenjoy sana kutokana na nini? Musa ni professional boxing. Na sisi tunafundisha professional boxing. Kwa hiyo naamini Watanzania wataenjoy sana kuhusu game hii ya Kasimu Mfaume na Musa Makuka.
Shukran. Kocha Mudi, kwa muda mwingi unawafua vijana. Pengine safari hii tunakwendaje kama B Combination?
Sisi tunavyoishia
Majina.
kwa jina la Mohamed Saidi, kwa jina maarufu jina Kocha Mudi. Kwa mimi tulivyoishia ndio tunavyomalizia. Si kazi yetu ile ile tu. Sawa, si anapokuja mtu anavyompokea. Si hatuwezi, si jimu yetu au sio watu wa kuongea, ni watu wa vitendo. Ndio maana hata mwanzo mechi ya Saidi nilimwambia si tuongee vitendo, vitendo moja tumevionyesha. Na hata safari hii si tuongee sana, tunaenda kuonesha vitendo. Si kazi yetu kuonesha vitendo na kurudi.
Bila shaka mpinzani mmemuona ama mshawahi kumuona. Unadhani ushindi tunapata katika raundi ya ngapi?
Yaani shida sio mpinzani. Shida kwamba kujua boxing. Sawa? Watu wengi sheria ya boxing hawajui. Sawa? Sisi tunatengeneza vijana kuanzia chini mpaka juu. Sisi hatuji mtu kumfundisha maneno, unajua kumfundisha mtu ngumi. Kwa hiyo kazi yetu si kufundisha ngumi tu. Basi, hatuna maneno. Kocha Mudi, kocha wangu mkubwa Babu Ali, kazi yetu ndio hiyo. Na jumla combination yote si watu waongeaji. Maana hapo tuna vitengo vingi. Ukija hapo kwenye football kuna watu wanapiga football combination hiyo. Sawa? Kwa hiyo sisi watu wa kuongea, si kazi yetu vitendo tu basi.
Shukran. Tatu. Safari hii Mbagala mnampandisha Musa Makuka dhidi ya Kasimu Mfaume. Pengine unawaambia nini wapinzani tukianza na majina?
Big combination! Big combination! Big combination! Kwa jina naitwa Swale Hamisi aka Mikiki Mikiki. Mimi ndio msemaji wa B Combination Mbagala rangi tatu. Mimi ndio msemaji.
Mnampandisha Makuka hivi sasa, tunakwendaje? Watanzania wangependa kufahamu B Combination.
Huyo mpinzani wetu kama kisigino hakina msaada kwenye kanda mbili blaza. Hakina msaada kwenye kanda mbili. Sisi ndo kazi, majina ya kwao ngumi zetu sisi. Kazi ngumu zote watuletee sisi.
Ndio.
Sisi kazi yetu kupiga ngumi. Na sisi yani ngumi sisi kama Mchaga na kadeti ngumi sisi.
Ndio.
Yani sisi tunapenda ngumi kama Mchaga na kadeti. Brother nisikilize mimi. Huyo tunampiga kama dufu. Sisi ndo Mbagala na ngumi sisi tunazo.
Kweli kabisa.
B Combination. Msemaji naongea hapa.
Shukrani.
Nakwambiaje? Yani kama mheshimiwa anasikia, yani ambless ziwe kwa karibu. Yani wewe kayakanyaga. Yani naomba kayakanyaga na nakwambia yani atoboi hata raundi ya tatu. Afiki. Tunaye hapa kijana wetu. Yani nakwambia tatu zenyewe nyingi. Yani wewe kayakanyaga na kama ameshauriwa ange kwenye ngumi, ngumi haziwezi. Basi kazi tutamuonyesha big combination, kambi ngumu.
Kwa majina naitwa Rajabu Kilindimo. Nasema vipi? Kama mwanzo alipata sare, mwambie sasa hivi kitambaa kitoshi.
Sawa.
Mwanzo alipata sare, sasa hivi kitambaa kitoshi. Mdogo wangu kaja kivingine. Nenda kamkanyage kanyage kamponde ponde kama karoti kwenye kitunguu. Tumemaliza.
Mtazamaji popote unaponitizama, nilikuwa maeneo ya Mbagala huku B Combination, nilimfuata Musa Makuka ambaye ataenda kuchapa dhidi ya Kasimu Mfaume kwenye pambano kubwa kabisa la homa ya SGR tarehe 26 ya mwezi Oktoba 2024 katika jiji Kasolo Bahari Morogoro pale nikimaanisha. Wamwambia hapa B Combination kwamba Kasimu Mfaume safari hii kama alipata sare kipindi kile, safari hii kitambaa kitoshi. Mimi naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Tukutane hiyo Oktoba tarehe 26 mjini Morogoro.
Jiwe.